Nataka nikupe kanuni rahisi kuwahi kutokea kumrudisha ex yeyote hata kama ana ugumu kiasi gani kwenye maisha yako. Ulishawahi kufika hatua kwenye maisha, ifikia hatua kuna vitu fulani ulivipenda, kuna vitu fulani ulivithamini, kuna vitu fulani ulivitanguliza kwenye maisha yako na ulikuwa unapambana kwamba hivi vitu visije vikapotea hata siku moja kwenye maisha yangu. Inawezekana kilikuwa ni cheti fulani au ni kadi fulani au ni pesa fulani, ukasema hii nitailinda haitopotea. Lakini ile ile pesa uliokuwa unalinda, kile kile kitu ulichokuwa unashikilia, kile kitu ambacho ulikuwa makini nacho sana, hicho hicho ndo kilipotea. Na vitu ambavyo vilikuwa hauna umakini navyo mpaka leo ndo ulivyo navyo. Mimi hichi kitu kiliwahi kunitokea. Nilikuwaga na kadi fulani. Nikiwa na kadi hiyo, kadi nyingine zote nilikuwa hata sizijali. Lakini ile ile ambayo nilikuwa napigania na ichunga sana, hiyo hiyo ndio iliyokuja ikapotea. Nataka nikwambie kitu kimoja, najifunza nini? Tangu hapo nikajifunza nini? Nikajifunza kanuni hivi kwamba kitu chochote unachokipigania, unachokifukuzia, unachokilinda sana, hicho hicho ndo kitakachopotea. Lakini kitu ambacho unakiona cha kawaida, upoteze muda kwa ajili ya chenyewe, uhangaiki muda kwa ajili ya hicho kitu. Kile kitu kitakaa na wewe masaa 24, kile kitu kitakuandama na kuhangaikia. Nikajifunza nini? Kwamba kwa nini watu duniani hapa hawapati mapenzi ya dhati, wanasalitiwa, wanaachwa, hawapendwi? Ni kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho wamekipa nafasi kubwa kwenye mioyo yao, na kuachwa au kusalitiwa ni kitu ambacho wamekipa nafasi ndogo. Kwa kitu chochote unachokipa nafasi ndogo, kitu ambacho hakijateka moyo wako, kitu ambacho hakiendeshi maisha yako, jua wewe unakiendesha. Lakini kitu kilichoteka moyo wako, kinachotawala moyo wako, kinachokuendesha wewe, unakuwa ni mtumwa. Kwa hiyo kile kitu kitakuletea maumivu makali sana hapa duniani. Ndio maana nikaja nikajifunza tena kwa nini watu wanahangaika sana hawapati pesa, lakini wanaandamwa na magonjwa, mikosi, kukataliwa, kuonewa, kukataliwa, kwa sababu watu pesa kimekuwa ni kitu ambacho macho yao yapo kwenye kile kitu. Kitu ambacho macho yapo kwenye hicho kitu, kile kitu huwa kinajikwepa, kinajificha, kinakukimbia, kinaanza kuringia. Lakini kitu ambacho macho yote yamegeuka, hayaoni kile kitu, kile kitu kinaanza kupapasa papasa ili kije kwako, kinaanza kupiga piga, hebu nione na mimi. Kwa watu wengi, kwa nini wanaona magonjwa kirahisi, mikosi kirahisi, kukataliwa kirahisi? Kwa sababu yale yanakuja ili yapige pige na yenyewe yapate nafasi yaonekane. Kila kitu hapa duniani kinapambana kuonekana, lakini kinapoonekana huwa kinataka kijifiche ili kizidi kutafutwa. Ndio maana kwenye biashara yoyote hapa duniani, bidhaa inapoanza kuadimika, kupotea, watu wanaanza kupambana hata kuweka stock, wanaanza kupambana kutafuta. Na wewe kwenye maisha ya mpenzi wako, tengeneza hayo mazingira kwamba uwe ni kitu adimu, kitu kisichopatikana, kitu kisicholilia vitu, kitu kisichohangaikia vitu, kitu kisichotesekea vitu. Unapotesekea kitu, kile kitu kinajificha. Unapoacha ukitesekea, kile kitu kinaanza kukukimbilia ili kutekesekea. Ukishajua kanuni hizi kwenye maisha hapa duniani, utapata kitu chochote, muda wowote, saa yoyote, na hutokuja kujuta hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Kanuni hii nimeitumia sana. Kanuni hii nimewafundisha watu wengi hapa duniani, wamebadili maisha yao. Sasa wametoka kwenye hali ya watu ambao hawana mvuto na hawana thamani. Sasa hivi ni watu ambao ni nyota na wanaong'ara hapa duniani. Asante sana, Be Shining Star. Thank you for watching.